Siku ya leo, siku ya Bwana ya tatu baada ya Utatu Mtakatifu. Tutaongozwa na Zaburi ya 37 mstari wa 23 hadi wa 26. Zaburi ya 37 mstari ni ule wa 23 hadi wa 26. Tutasoma kwa kupokezana na mstari wa 26 tutashirikiana pamoja. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Nalikuwa kijana, nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Tushirikiane tena mstari wa 26. Mchana kutwa hufadhili na kukopesha, na mzao wake hubarikiwa. Amen. Amina. Wapendwa, na tuianze ibada yetu hii kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Washirika, naomba tuketi. Nikaribishe kwaya ya Umoja wa Vijana kwa ajili ya wimbo wa kwanza, na mara baada ya kwaya kuimba tutashirikiana kuimba wimbo namba 74. Karibuni kwaya.
Tuimbe sifa zako. Twaomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase. Waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu, hali tukiwa tumepiga magoti. Tutatumia ungamo la rehema. Mwenyezi na mwenye rehema, kwa neema alimtoa mwana wake wa pekee kufa msalabani kwa ajili ya Kristo. Mungu ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Antifoni yetu na zaburi ya siku ya leo ni ile ya majira ya Utatu Mtakatifu, inapatikana ukurasa wa 290. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. E Mungu wangu mfalme, nitakutukuza.
Ya siku inapatikana ukurasa wa 321. Inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Tuombe. E Mungu uliyewekea wakupendao mema yapitayo akili za wanadamu.
Inapatikana katika Luka Mtakatifu, Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 8. Nami nitatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Mkutano mkuu ulipokutanika, wale waliotoka kila mji wakimjia, alisema kwa mfano, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea.
Tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pontio Pilato, akasulubiwa. Amen. Washirika, naomba tuketi. Kwa wakati huu nikaribishe watoto waje mbele kwa ajili ya kuwafanyia maombi ili waweze kwenda kusali.
Laana au ni nini? Tumekuwa hayawani, hata soni hatuoni. Ni ndugu yake wa karibu, ndio maana anamuogopa.
Idu, njooni muone vizuri eh? Hii nimeokota mkate. Achia. Lete. Wazazi wameachana, watoto tunateseka, maisha.
23 yote tunamuuguza mama, lakini baadaye naye akafariki dunia mama. Basi mama alipofariki, kumbe baba bwana alikuwa na watoto nje ya ndoa, wakaenda mahakamani kuomba na wao mirathi, kwa sababu sheria ya ndoa, sheria ya mirathi inasema kila mtoto ana haki ya kurithi aidha kwa baba yake au kwa baba yake. Kesi imeguruma mwaka mzima 2024 yote, kesi imeisha juzi mwezi wa 5. Kwa hiyo mahakama imetoa hukumu, wale watoto nao wana haki ya kurithi. Yaani juzi tu, juzi mwezi wa 6 ndio nimepata nafasi ya kutulia, lakini nikaenda kule ofisini nikachukua fomu. Kwa hiyo mwaka huu naomba msiniangushe jamani. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Na yale yote ambayo nilikuwa niyafanye kwa miaka yote mitano, nipeni mwaka huu mmoja nayatekeleza yote. Ili changamoto ya barabara nitaimaliza. Yaani kuanzia hapa kijiji cha Wilongo tutapiga barabara ya lami mpaka hapa roundabout hapa ya nani. Sawa sawa. Hapa kote tutapatengeneza. Alafu ule mto ambao unatenganisha kati ya sisi na kijiji jirani tunapiga bonge la daraja pale, tunaliita Mameo Bridge. Yaani tuweze kufanya maunganiko kati ya kijiji na kile kule. Mabwege oye! Kijiji cha Mabwege safi. Oh, sorry. Sorry.
Hapana, haiwezekani kabisa.
Hello? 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 Yes, hello?
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani kabisa.
Ya mdomo, ya mdomo, ya mdomo.
Leo ninaenda kuwafundisha neno. Neno letu la leo linaitwa lidude. Washarika, nimesema nini? Lidude. Washarika, tuseme lidude. Lidude. Sijasikia nini? Lidude. Ehe, lidude. Kanisa letu la leo limevamiwa na utandawazi. Nguo za disco zinavaliwa kanisani. Haitoshi, baba anazaa na binti yake mwenyewe hospitali. Mke katika ndoa anazaa na mwanaume mwingine. Na ndiyo maana katika familia zetu mtoto mmoja ana tabia tofauti na watoto wengine. Chanzo nini? Utofauti wa DNA. Ndio. Hata katika baadhi ya sharika zetu nyingine unakuta mchungaji ana mgogoro na kijana katika kwaya. Washarika mtatafuta kukijua chanzo. Chanzo ni nini sasa? Kumbe chanzo binti katika kwaya. Ndugu zangu washarika, tumrudie Mungu. Haya ninayosema ni kweli, tunatakiwa tumrudie Mungu. Nataka niwape ushuhuda kidogo. Pale kuna siku nyumbani pale tulivamiwa na majambazi. Tupo mimi na watoto. Baba ameondoka ameenda safari ya mbali kikazi. Nikawaza moyoni, nikasema mimi kanisani nimekabidhiwa washarika, ni kiongozi naongoza. Sasa kwa nini niogope? Na hapa nyumbani mimi Kiongozi lazima ashike hii nafasi baba wakati hayupo. Nikakumbuka katika waraka wa Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tufungue Biblia zetu. Waraka wa pili wa Wafalme sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 4 unasema, kijana ndiye chachu ya maendeleo katika kanisa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo vijana wenzangu, nawaambia hivi, sisi tuna Yesu. Sisi tuna Yesu. Yaani usiogope jambazi akija na marungu, mapanga, bunduki, mwambie wewe nipige. Mwambie nipige. Mimi nina Mungu, siogopi.
Atakayeinua kichwa tunapita nacho, na atakayetoa sauti ya mkausha hapa hapa. Sisi tuko kazini. Sasa sikilize tangazo.
Kama wewe mwanadamu wa kweli na unamtegemea Bwana Mungu wako na humwogopi mwanadamu yoyote, tunaomba ubaki hapa, tuna mazungumzo na wewe.
Na kama wewe unakuja kanisa, na kama wewe unakuja kanisani kama fasheni kuonekana tu kwamba wewe uona saligi hapa, huna hofu na Bwana Mungu wako, na haya mapanga yetu ni kiu na damu, toka nje.
Kiufupi, anayempenda Mungu abaki hapa. Kama upendo
Wako Yesu, ni wema wako Yesu, si vitu, si akili
Bozkathi. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaenda katika njia yote ya Daudi baba yake, wala hakugeuka upande wa kuume wala wa kushoto. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu uishie mahali pa juu palipoinuka. Nasema ni asante kwa ajili ya neema hii ambayo umenipa kusimama mbele yako. Tunaomba ukapate kusema na watu wako. Naomba ukapate kunitumia kama chombo tu, lakini ukapate kusema nasi vijana siku ya leo. Tunaomba katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Washarika, tunaomba tuketi. Namshukuru Mungu kwa neema yake ambayo ameweza kunipatia kusimama mbele yenu, na nawashukuru sana. Nashukuru uongozi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Morogoro, na kipekee usharika wa Kanisa Kuu Ubungo kupitia kiongozi wetu Baba Mchungaji Shukuru Kenda kwa kuweza kuendelea kutuombea na kutusaidia, pamoja na watumishi wote, mwinjilisti, parishweka pamoja na washarika wote. Bwana Yesu asifiwe. Maana siku ya sikukuu ya Umoja wa Vijana inafanyika kwa mwaka mara moja, na kupitia neema hiyo Mheshimiwa Baba Askofu pia akaruhusu, pamoja na shughuli ambayo inatakiwa ifanyike leo, lakini tukapata bado hiyo neema ya kuendelea kusimama. Kwa hiyo hiyo ni neema kubwa na Mungu awabariki sana. Kauli mbiu inasema msingi wa uongozi bora, kijana Mkristo ni chachu ya maendeleo ya kanisa. Na kama tulivyoona kwenye kile kichwa kikuu ambacho kinasema msingi wa uongozi bora, kijana Kristo ni chachu ya maendeleo, kuna mambo ambayo ni vizuri tuyaangalie. Jambo la kwanza ni kuhusu msingi. Wengi wanajenga nyumba na wanajua kwamba msingi unatakiwa uwe imara, na huo msingi ukiwa imara ndipo kuta na nyumba nzima inaweza kuwa imara. Na katika msingi unasaidia tuweze kufanikiwa katika yale tunayoyafanya katika maisha yetu kama msingi wetu ni mzuri. Nitatoa mfano mmoja. Ukiandika moja ukaongeza sifuri, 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 hizo sifuri zinakuwa na maana, zinakuwa na thamani. Lakini ukianza na sifuri, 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 alafu ukaleta moja, hizi sifuri zitakuwa hazina maana, hazina thamani. Ni kwa sababu ya ule msingi wake sio mzuri. Kwa hiyo ninachotaka kusema, ukimtanguliza Yesu, ukimtanguliza Mungu katika maisha yako, yale mambo unayoyafanya yanakuwa ni mazuri, yanakuwa na baraka. Na baada ya hapo kwenye kanisa wakimaliza masomo, bado kuna msingi wa kuendelea kuimarisha kumtumikia Mungu kupitia fursa za kuimba kwenye kwaya, kupitia kuhubiri, kupitia vipaji mbalimbali. Na katika kumtumikia Mungu anakusaidia kuweza kufanikiwa kama ukimtumikia Mungu. Sasa tukiangalia kwenye hili neno, yule mtumishi wa Mungu alikuwa anamtegemea Mungu, na Yosia Alipitia kipindi kigumu ambacho wale wana wa Israeli, kama tunavyofahamu, Yosia alikuwa mmoja ya wafalme ambao waliongoza lile taifa la Yuda, na alikutana na kipindi kigumu ambacho wale wana wa Israeli walikuwa wanaabudu miungu mingine, na katika kuabudu miungu mingine wakamwacha Mungu aliye hai, wakageukia miungu mingine, wakageukia mwingine kushoto, wengine wakageukia kulia, wakaacha ile njia, ule msingi ambao ulikuwepo. Kwa hiyo ikatokea shida kubwa, lakini kwa kuwa Yosia alisimama na Mungu, aliweza kuongoza vizuri na alianza kuwa kiongozi akiwa na umri wa miaka 8 tu. Lakini alifanya vizuri kwa miaka yote 31 katika utawala wake. Na katika kutawala kwake tunajifunza kwamba alisimamia msingi na hakugeuka kushoto wala kulia. Alienenda sawasawa na mashauri ya neno la Mungu pamoja na Mfalme Daudi ambaye alikuwa ni mfalme ambaye aliwapa miongozo, na hata mama yake yule Elida alikuwa anamshauri. Na tunachokiona ni kwamba huyu mfalme aliweza kuongoza pamoja na mambo mengine, alizingatia ushauri wa wazee na aliweza kufanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la pili ambalo nilikuwa natamani tuangalie ni kuhusu chachu. Chachu kama tunavyofahamu inaweza ikabadilisha, kama ni kwenye maziwa inaweza ikayabadilisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na kichwa cha leo kama kinavyoonyesha kwamba kijana anatakiwa awe chachu, awe chachu ya maendeleo, awe chachu katika kuhakikisha kwamba kanisa linaenda katika sehemu nzuri zaidi, na sio tu kanisa, taifa na baadaye jamii na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunavyoangalia kwenye chachu tunaona kwamba ni kitu chenye nguvu ya kubadilisha kingine, mfano kama huo tuliotoa. Na Yosia alikuwa ni chachu ya kuweza kubadilisha ile jamii kutoka kuabudu miungu mingine kuja kumwabudu Mungu aliye hai. Na jambo lingine nataka tuangalie ni kwamba maendeleo ni nini? Ni mabadiliko chanya kutoka hatua moja kwenda nyingine, kiroho, kielimu, kijamii. Na maendeleo ya kweli yanaanza na kumtanguliza Mungu, lakini pia kuweza kuwa kiongozi mzuri. Na kiongozi mzuri ana sifa zake. Bwana Yesu asifiwe. Tunavyosoma hili somo, tunavyojifunza, sio kwa ajili ya vijana peke yake, lakini hili somo linatusaidia sisi wote, wazazi na vijana, kwa sababu kila mtu ni kiongozi kwa jinsi ambavyo Mungu ameweka vipawa na vipaji mbalimbali. Lakini ili kuongoza vizuri, sifa ya kwanza ni kuwa na hofu ya Mungu, na cha pili ni kuwa na uaminifu, cha tatu ni kuwa na bidii, cha nne kuwa maadili mema, kujiamini, kuwa na maono, upendo kwa watu na taifa, kutii neno la Mungu na kuwa mbunifu na ushawishi unaoweza Kuleta mabadiliko chanya katika ile nafasi ambayo umepewa. Kwa hiyo ni vizuri tukajua kwamba tunahitaji kuwa viongozi walio bora, viongozi ambao wataweza kusaidia kuleta mabadiliko chanya katika changamoto mbalimbali ambazo zipo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine vijana wamekuwa wakilalamika, hata watu wazima wakilalamika kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zipo kwenye maeneo mbalimbali. Lakini wewe kijana unatakiwa uwe chachu ya kuleta mabadiliko kwa kutumia neno la Mungu na zile nguvu ambazo Mungu ameachilia ndani yako na vipawa, ili uweze kusaidia kutatua matatizo yaliyopo katika jamii. Sio lazima kupitia kuhubiri neno peke yake, lakini ni vizuri ukamtanguliza Mungu na akakusaidia ukajua wewe ni nani katika jamii na ukaweza kufanya yale yaliyo mema sawasawa na mapenzi ya Mungu na kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye dunia ina mambo mengi ikiwemo changamoto za kukosa viongozi bora ambao wanaweza wakaleta chachu. Lakini sisi tukimtegemea Mungu anaweza akatupa maono na akatupa nguvu ya kuweza kufikia ile hatima ambayo inaweza ikawa msaada na ikatusaidia kutuvusha hatua moja kwenda kingine. Sasa nini kifanyike ili vijana waweze kuwa chachu ya maendeleo? Jambo la kwanza ni kujua nafasi yao kama vijana, na wakishajua nafasi yao wataweza kuitumia vizuri ili waweze kuwa chachu ya kuleta maendeleo. Nilibahatika kupata fursa ya kwenda kwenye taifa moja kule China kwa ajili ya kuwakilisha vijana mbalimbali katika maeneo mbalimbali kwenye nafasi niliyo nayo nje ya utumishi hapa kanisani, na tuliona baadhi ya watu ambao wanakuwa na mtazamo wa kufanya bidii na kuweza kuleta maendeleo hasa kupitia teknolojia. Kwa hiyo vijana kupitia teknolojia zilizopo ni vizuri tukazitumia vizuri na kuweza kumtumikia Mungu kutatua matatizo yaliyopo katika jamii, kama ni masuala ya ajira, kama ni masuala ya kujituma, ni lazima vijana wajitume ili waweze kuwa chachu ya maendeleo na sio kulalamika kwamba hakuna ajira au hakuna kazi. Na katika kanisa kumewekwa maeneo mbalimbali, na jana kwenye jumuiya tulikuwa tunajadili kuhusu mambo ya vijana na namna ya kushiriki katika ibada za kanisa. Kwa hiyo wakati mwingine tumekosa kumtumikia Mungu na kupiga hatua kwa sababu tumeacha msingi wa kwenye jumuiya, tumeacha msingi wa kuja kanisani kufanya kazi ya Mungu, na hivyo tunashindwa kuwa chachu ya kuleta mabadiliko katika jamii zetu. Lakini tumeona mfano mzuri wa Yosia. Alikuwa ni chachu, alikuwa anamtegemea Mungu na aliweza kuongoza vizuri. Jambo lingine, vijana inatakiwa kujifunza neno la Mungu, kutumia vipawa na vipaji ili kuweza kushirikiana na jamii katika kuleta maendeleo. Tunaona Mfalme Yosia, ukifuatilia ile Biblia, anaonekana alikuwa ni mtu ambaye anapenda kusoma na aliweza kugundua hata sheria ambazo zilikuwepo kupitia wale wafalme waliomtangulia akina Daudi na wengine. Kwa hiyo vijana ni vizuri tukapenda kusoma vile vile, ili tujue na tupate maarifa ambayo yatatusaidia kuweza kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Ndio maana tuliona baba mchungaji akiombea wanafunzi, lakini tumeona jinsi gani hata kwenye Mithali inasema kwamba mkamate sana elimu, usimwache aende zake, maana huo ndio uzima wako. Kwa hiyo elimu tunayoipata inatusaidia katika kuleta chachu ya maendeleo ya kiroho, ya kijamii, ya kiuchumi na kitaifa. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi tulivyoona mifano mingine, hata ukiangalia kwenye Biblia, watu ambao walikuwa na maono na wakasaidia taifa hata lilivyokuwa kwenye changamoto mbalimbali ya njaa na changamoto zingine, wakaweza kupata maono ya kuweza kuwasaidia watu katika maeneo tofauti tofauti kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo sisi vijana tuna nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunashiriki katika kumtumikia Mungu kwenye vipawa na vipaji mbalimbali tulivyopo, na tuwe chachu ya kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Na kwenye kitabu cha Luka tumeona habari ya mpanzi, kwamba yule mpanzi ambaye alipanda zile mbegu, ile mbegu ambayo ilianguka kwenye udongo mzuri ilizaa matunda mara 100. Na sisi vijana Mungu ametupa au ametupanda kwenye maeneo tofauti tofauti. Je, hilo neno la Mungu ambalo limewekwa ndani yako linaweza likazaa matunda katika kanisa, linaweza likazaa matunda katika jamii, katika familia, katika taifa, au tunakuwa miiba au tunakuwa mizigo katika kanisa, katika jamii, katika taifa? Kwa hiyo ni vizuri tukamtegemea Mungu na kufanya yanayotakiwa ili tuweze kuwa mbegu njema ambayo inaweza ikazaa faida, ikazaa mafanikio katika kumtumikia Mungu na kuleta mabadiliko chanya katika jamii na taifa kwa ujumla. Jambo lingine ni kutoa sauti zao katika maamuzi ya kanisa, kushiriki katika maendeleo ya kiuchumi na kisiasa na maeneo tofauti tofauti, ili waweze kuleta mabadiliko chanya, kwa sababu tumeona kwenye maigizo jinsi ambavyo vijana wasipokuwa na hofu ya Mungu, wasipokuwa kanisani, wanakuwa ni chachu ya kuleta vurugu katika jamii, wanakuwa ni chachu ya kuleta mambo mabaya. Tumeona watu wakikabwa ni vijana, ukienda kwenye madawa ya kulevya ni vijana, ukienda kwenye changamoto tofauti tofauti ni vijana, lakini ni kwa sababu wamekosa ule msingi ambao ni Yesu Kristo na ni neno la Mungu, kama ilivyoandikwa kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha wekwa, yaani Yesu Kristo. Kwa hiyo kijana akimtegemea Mungu na akifanya na kufuata ile njia bila kuiacha ile njia ya Mungu, basi atafanikiwa sana kama Yosia jinsi alivyofanikiwa, maana msingi ni Yesu Kristo. Na tumesema jambo la vijana ili waweze kufanikiwa wanahitaji kupata mawazo na kupata ushauri wa kanisa, ushauri wa wataalamu mbalimbali, lakini pia na kufuata miongozo mbalimbali iliyopo katika jamii, katika taifa na katika kanisa. Sasa kuna nafasi ya wazazi na walezi katika vijana. Jambo la kwanza ni kuwalea watoto kwa msingi ya Kikristo, sawa sawa na Mithali 22 mstari wa 6, kwa maana kwamba ili vijana waweze kuenenda sawa sawa, ni muhimu sana wazazi waweze kutoa ushauri, waweze kuwaongoza ili waweze kuenenda katika kuongoza sawa sawa na busara na hekima zilizoko kwa wazee. Jambo la pili ni kuwa mfano wa uadilifu na ibada. Wakati mwingine wazazi wanaweza wakawaambia watoto au vijana wao kwamba ni muhimu kuzingatia kwenda kwenye ibada, lakini kama wao wenyewe wazazi au walezi hawaji kwenye ibada, inakuwa ni ngumu vijana wale kuweza kuwaiga. Lakini jambo lingine ni kuwatia moyo vijana kushiriki kanisani, kushiriki katika maendeleo ya kanisa na taifa kwa ujumla. Tumeona kupitia kanisa wazazi wamekuwa wakiwasaidia vijana hata katika kufanikisha, kwa mfano sherehe ya sikukuu ya vijana, wamekuwa wakifanya vizuri kuhakikisha kwamba wanafanikiwa. Huo ni mfano mzuri ambao unakuwa unaweza ukawasaidia, sio tu kwamba wale vijana wataweza kuwa chachu ya maendeleo, lakini watajifunza kwamba na wao watakapokuwa wazee wana nafasi ya kuwa washauri kwa wale wadogo watakaofuata na kusaidia maendeleo endelevu. Jambo lingine ni kusaidia vijana kugundua vipaji vyao na kuweka upendo kwa hao vijana bila kuwanyanyapaa. Vijana wana nguvu kubwa iliyoko mbele, inatakiwa wazazi wawatie moyo na wawasaidie kuwashauri walivyopitia, ili na wao waweze kufika kule na zaidi, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile ndoto zinatimia na maono yanaenda vizuri. Na kijana Mkristo anatakiwa kuwa kama mfano wa Yosia kama tulivyosema. Wewe kijana ni chachu, usijione mdogo. Mwambie jirani yako usijione mdogo. Leo natoa wito kwa za umaskini na changamoto za uadilifu kushuka katika jamii, kukosa vitu mbalimbali. Hao vijana wanatakiwa wawe chachu ya kuhakikisha kwamba wanakuwa na nafasi ya kusaidia kuleta mabadiliko chanya katika kanisa, jamii na taifa kwa ujumla. E Bwana, tusaidie sisi vijana kwa chachu ya maendeleo. Tuongoze kwa neno lako, tujalie hekima, hofu yako, maadili na bidii. Uwape wazazi na walezi neema ya kulea kwa mfano.
Mungu, tunakushukuru, tunakuinua, tunalisifu jina lako, tunasema ni asante Mungu.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya watumishi wako hao ambao mfalme wa utukufu wamekuja na sadaka zao mbele ya madhabahu yako, e Bwana. Tunasema asante, tunakuinulia sifa, heshima na utukufu kwa ajili yao. Ulisema ya kwamba tukutolee sadaka ya fungu la 10 na ukaahidi ya kwamba utatubariki na utatumwagilia baraka za kutosha hata isiwepo sehemu ya kutosha katika ghala zetu. Ninaomba e Bwana, baraka ambazo umeziahidia kwenye neno lako, mfalme wa utukufu, ukazithibitishe kwa watoto wako hawa. Bariki kazi za mikono yao, bariki familia zao, bariki uchumi wao, bariki kazi zao za ofisini. Utukufu na heshima una wewe Bwana, kwa maana utaenda kuwabariki sawasawa na vile jinsi upendavyo, kwa utukufu na heshima ya jina lako. Amen. Basi wapendwa, tupokee baraka za Bwana. Bwana Mungu awabarikie na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Mungu awainulie uso wake na kuwapa amani. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Twende tukakae. Tuendelee tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuleteayo sasa, na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kukupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, uipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Utupe leo riziki zetu.
Naomba tusimame. Tupokee baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tukae kwa sala ya kimya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kumshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya neema ambayo ametupa sisi vijana kushiriki pamoja ibada ya siku ya leo, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Baba Askofu Paul Paulo Mameo kwa ajili ya sikukuu hii. Nimshukuru msaidizi wa askofu, nimshukuru mchungaji kiongozi Baba Babawi, wazee wa kanisa, mwinjilisti pamoja na parish worker. Pia nishukuru praise team pamoja na kwaya ya Umoja wa Vijana. Mungu awabariki sana. Tutatoka na wimbo namba 354, Mteteni Yesu.